Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya. Leo ikiwa ni Januari 14 siku ya Jumanne, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi kwenye habari kubwa zopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema mawakili wa Dr. Slaa wapambana kortini kumtoa mahabusu. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi inasema mawakili wa Dr. Slaa wapambana kumtoa mahabusu. Na polisi waliamsha magari mabovu ya shule ya Sakwa. Polisi waliamsha magari mabovu ya shule ya Sakwa. Hiyo ni habari ukurasa wa 3, huku bado kuna habari ukurasa wa 4, uchaguzi Chadema pata chimbika. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako la Mwananchi linasema uchaguzi Chadema panachimbika. Lakini shughuli ya anza Bazecha Bavicha, huku Mbowe Lissu wakitoa msimamo. Wajumbe Bavicha wakomalia posho hatua kwa hatua kilichotokea. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi kwenye kurasa za mbele. Lakini bado kuna habari inayosema Maria Sarungi adai alitekwa na watu wanne. Huyu ni Maria Sarungi Seng'aya adai atekwa na watu wanne. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Mwananchi, kwa pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na ukurasa wa 16 kwenye gazeti la Mwananchi, viongozi wa dini wataja mambo ya kuzingatiwa dira 2050. Ni habari ukurasa wa 16, viongozi wa dini wataja mambo ya kuzingatiwa dira 2050. Na tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie kwenye gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge lenye habari kubwa inasema Waziri Bashungwa azuia vitambulisho 31,000 vya NIDA. Waziri Bashungwa azuia vitambulisho 31,000 vya NIDA. Kuna nini ndani ya NIDA? Basi ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Wamachinga linakuletea habari kwa kina. Na habari kubwa kwenye gazeti la Wamachinga, Mbowe aonya siasa za minyukano Chadema. Mbowe aonya siasa za minyukano Chadema, asema yeye na Lissu wanahitajiana, awataka vijana kuepuka siasa za kutumika lugha chafu. Lakini Lissu awataka vijana kuwa wajasiri na kupigania haki. Hiyo ni habari kurasa wa 4. Ni Mbowe aonya siasa za minyukano Chadema. Na Kitila, dira ya maendeleo 2050 kuwa na taifa jumuishi. Huyu ni Kitila Mkumbo asema dira ya maendeleo 2050 kuwa na taifa jumuishi. Viongozi wa dini wataka viti vya uwakilishi bungeni. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Huku TCRA yahimiza matumizi bora usalama mtandaoni. TCRA yahimiza matumizi bora usalama mtandaoni. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Wamachinga kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye gazeti la Sauti ya Mara na yenyewe kwenye ukurasa mbele inaandika mnada wa kimataifa Magena wageuka mradi kichefuchefu. Mnada wa kimataifa Magena wageuka mradi kichefuchefu. Lakini mamia ya wanafunzi wahamia shule mpya iliyojengwa na mgodi wa Barrick North Mara. Lakini sababu za tumbaku kusafirishwa kwa magendo kwenye nchi jirani zatajwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Sauti ya Mara kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti ya Tanzania Leo asubuhi ya leo linaanza na habari kubwa inasema Bashungwa, vitambulisho 31 vya NIDA visivyo na ubora virudishwe. Lakini mapacha wawili mbaroni kwa mauaji ya mama mzazi. Mapacha wawili watiwa mbaroni kwa mauaji ya mama mzazi. Lakini wafanyabiashara wa Tegeta watambuliwa na TRA. Wafanyabiashara wa Tegeta watambuliwa na TRA. Lakini bado kwenye gazeti ya Tanzania Leo, maono ya Samia yatikisa upinzani. Maono ya Samia yatikisa upinzani, wakosa hoja kuikosoa serikali, atekeleza ilani ya CCM kwa vitendo. Lakini kongamano la uwekezaji Tanzania na Japani kufanyika Dar es Salaam. Kongamano la uwekezaji Tanzania na Japani kufanyika Dar es Salaam. Na bado kuna habari inayosema Dr. Samia ateta na viongozi Ikulu. Hiyo ni habari, picha ikionyesha Dr. Samia akiwa na viongozi wa Japani Ikulu. Lakini ni mwaka wa historia kwa Samia, mkutano wa nishati, bilioni 4 kutatua changamoto ya maji Kondoa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti ya Tanzania Leo, tuangazie kwenye gazeti lako la Habari Leo lenye lina habari kubwa kwenye kurasa mbili, nasema mambo ya ndani mguu sawa. Mambo ya ndani mguu sawa. Lakini wafanyabiashara Afrika Mashariki wavutia na biashara saa 24. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako, ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako la Habari Leo. Wasichana zaidi ya 10,000 waliokatisha sekondari warejea masomoni. Wasichana zaidi ya 10,000 waliokatisha Sekondari warejea masomoni. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini habari kubwa ni mambo ya ndani, mguu sawa. Hiyo ni vitambulisho zaidi ya 31 kuchapwa upya, magari 150 ya zimamoto kununuliwa. Lakini kampeni yaja kupambana na wahamiaji haramu. Na bado kuna habari inasema Kabudi ataka wanahabari kuandika maendeleo, shule yafungwa ghafla muhula wa masomo ukianza. Lakini Mbowe aomba nyufa mifarakano Chadema kuzibwa. Huyu ni Mbowe aomba nyufa mifarakano Chadema kuzibwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Habari Leo, tuangazie kwenye gazeti la Uhuru lenye habari kubwa inasema SMZ WB zaanza ujenzi mradi mkubwa wa umeme. Lakini kibano kwa waliokaidi ukaguzi wa magari ya shule. Inasema kibano kwa waliokaidi ukaguzi wa magari ya shule. Kishindo cha mkutano CCM. Hilo ni gazeti la Uhuru linaandika kishindo cha CCM, cha mkutano wa CCM. Ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru kwenye kurasa za mbele. Lakini Kinana ana mchango mkubwa ndani ya CCM. Waziri vitambulisho vya NIDA 400,000 vyasambazwa nchini. Lakini mradi wa Sikwipu yawafikia wasichana zaidi ya 10,000 waliokatisha masomo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru kwenye kurasa za mbele. Na kwenye gazeti la Majira na lenyewe kurasa za mbele kuna habari kubwa inayosema tatizo la maji lazidi kupatiwa ufumbuzi. Tatizo la maji lazidi kupatiwa ufumbuzi. Waziri Biteko, serikali itaendelea kuboresha huduma za uhamiaji. Hiyo ni habari kwenye kurasa za mbele. Mbowe awapa wosia wagombea Chadema, awataka kulinda taasisi, asisitiza kila mmoja ana thamani, kemea wanaotaka kuwafarakanisha na mashetani yao. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini Tanzania mguu sawa kupokea wakuu nchi mkutano. Lakini serikali yapokea maoni ya asasi za dira ya maendeleo. Serikali yapokea maoni ya asasi ya dira ya maendeleo. Lakini kesi ya mauaji ya mtoto yapigwa kalenda Dodoma. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Kwenye gazeti Tanzania Leo, Taifa Tanzania kumradhi, inasema Tanzania inahitaji mkakati wa mawasiliano. Hilo ni gazeti la Taifa Tanzania. Inasema Tanzania inahitaji mkakati wa mawasiliano. Msigo ataka wasemaji vyombo vya usalama kuwa wabunifu. Lakini bado kuna habari inasema bilioni 4 kumaliza changamoto ya maji Kondoa. Chadema waanza kuona umuhimu wa umoja. Hiyo ni habari kwenye gazeti ya Taifa Tanzania. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Raia Mzalendo kurasa za mbele inaandika wananchi wanaotakiwa kulinda miundombinu ya umeme. Lakini Maria Sarungi aeleza namna alivyotekwa. Bashungwa wataka NIDA kufanyia kazi saa 24, agiza kila mtu apewe kitambulisho chake. Lakini watu 31, vitambulisho 31 vilivyofutika kupewa vipya bure. Na TLSB kukutana na waandishi wa habari wa machapishaji vitabu kesho. Vijana wa Bavicha walia na njaa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Raia Mzalendo kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini msichana wa kazi atoweka na watoto wawili Temeke. Msichana wa kazi atoweka na watoto wawili Temeke. Hiyo ni habari pia inapatikana ukurasa wa juu kabisa kwenye gazeti la Raia Mzalendo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana kuangazia sasa kurasa za mbele, tuangazie kwenye michezo na burudani asubuhi ya leo. Tunaanza na gazeti lako Raia Mzalendo linasema Engineer Hersi akutana na rais wa soka Mauritius. Engineer Hersi akutana na rais wa soka Mauritius. Lakini Shemalon aomba msamaha Simba. Ngasa kuchezesha draw ya Chani. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Raia Mzalendo kwenye michezo. Na Taifa Tanzania na lenyewe Ibenge asikitishwa na kikosi chake kupoteza mchezo. Lakini Mrisho Ngassa McDonald Maringa kushiriki draw ya Chani. Na kwenye gazeti la Majira linaandika Yanga MC Alger no street no surrender, ni mechi ya fainali, mabosi waingia msituni. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Majira. Lakini kwenye gazeti la Uhuru linaandika Simba kubeba zaidi ya shilingi bilioni 1 kafu. Simba kubeba zaidi ya shilingi bilioni 1 kafu, ni kuingia hatua ya robo fainali. Lakini naibu waziri mkuu mgeni rasmi kongamano la wadau Chani na Afconi. Na kocha mkuu Yanga Ramovic aipigia hesabu kali MC Alger. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Uhuru. Lakini huko kimataifa, Barcelona mabingwa kombe la ligi. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Uhuru kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Habari Leo kuna michezo naandika Yanga yatoa ramani kutinga robo fainali.
Samia aipongeza Yanga, Simba na Zanzibar Hero. Lakini Kiwanuka Omedi hati hati kushiriki chani. Ngasa Maringa waaswa waitwa draw ya chani. Hiyo ni gazeti lako la Habari Leo kwenye michezo. Lakini kwenye gazeti la Mwanaspoti, gazeti la michezo na burudani, inaandika njia hii hapa, Ramovic apiga mkwara awataja mastriker, lakini mabao Simba yana kitu. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwanaspoti kwenye michezo. Na kwenye gazeti la Machinga laandika kafu ya mteua Ngasa kuchezesha draw chani. Lakini Engineer Hersi, rais wa soka Mauritius, uso kwa uso. Na Simba kumeweka kikangoni Shemalon. Ibenge Yanga wamebadilika. Hiyo ni habari inayosema Ibenge Yanga imebadilika. Lakini Abulkasim atua Pamba Jiji. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Machinga kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Machinga ndio tufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.